Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema al-imanu bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'batan, imani ina vifungu 70 au katika riwaya nyingine ina vifungu 60. Fa afdhaluha, kifungu kilichokuwa bora kabisa katika vifungu vya imani, qaulu la ilaha illa Allah, ni kauli ya la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na kifungu kilichokuwa cha chini kabisa katika imani, imatatul adha ani tariq, ni kuondoa udhia, mambo yanayokera katika njia. Walhayau shu'bata min al-iman, na haya ni katika fungu katika vifungu vya imani. Ndugu zangu katika imani, hapa tunaelezwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam kuhusu imani. Jambo la kwanza atakiwa tufahamu ya kwamba imani ina mafungu. Katika riwaya moja inaambiwa ni mafungu 70 na katika riwaya nyingine tunaambiwa ni mafungu 60. Sasa katika vifungu hivi iliyokuwa bora kabisa ni kauli ya la ilaha illa Allah. Mtu mwenye kuitamka kauli hii, akaiamini kauli hii, akaifanyia kazi kauli hii, akaiogopa kauli hii, akaichukua vile inavyotakiwa kuchukua kauli hii na neno hili, basi mtu huyu imani yake ni ya hali ya juu kabisa, kwa sababu huyu atakuwa amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, anatekeleza yote yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na kuacha yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Huyu ni mtu mwenye imani ya hali ya juu sana. Na imani ya hali ya chini ni mtu kuona kitu kinachoudhi watu katika njia. Yaani wewe ukapita barabarani ukaona jiwe, ukaona uchafu, ukaona mtu umeziba njia, ukaona kitu kibaya, ukakiondoa, ukaiwacha barabara iwe safi, watu wapite kwa uzuri. Yaani kwetu sisi wanadamu tutamuona huyu mtu amefanya jambo kubwa sana, lakini huyu anahesabiwa ni mtu ambaye ana imani ya chini tu, wala hisi katika imani za juu. Tujue jinsi gani ambavyo mtu anatakiwa awe na imani. Na haya, mtu kuwa na haya ni katika Uislamu, ni katika fungu katika mafungu ya imani. Hatakiwi Muislamu kukosa haya. Baadhi ya watu hawana haya, watu wanajieka uchi, watu wanafanya mambo mabaya hadharani, mtu anakosa haya, mtu anafanya vitu vibaya. Huu si Uislamu, huko ni kukosa imani. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe imani za hali ya juu kabisa na atujalie katika wenye kuitamka na kuiamini kauli ya la ilaha illa Allah. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.